Haya, sasa nafikiri kumekucha tena. Huenda ukawa unaanguka katika biashara, huenda ukawa unaanguka katika ufanyaji wako wa kazi, huenda ukawa unaanguka katika mazungumzo na watu, huenda ukawa ndani ya mwili wako kuna kiza ambacho kilichokuwepo kinachokusababishia matatizo kadiri ya siku hadi siku, kudhoofisha uchumi wako, kudhoofisha mambo yako, kujikuta unaingia na giza katika mahangaiko yako. Tulishakwambia ziko njia za kuweza kutengenezewa dawa, dawa hizo ambazo hazina madhara kwa mwanadamu mwingine yoyote, yaani dawa za mafanikio hazina madhara kwa mwanadamu mwingine. Hizo ndo dawa mzuri za kuweza kuzitumia wewe, zitakazoweza kukusaidia kwa namna moja hadi nyingine. Tambua kuna kifo, kuna maisha. Tukisema kifo, utachokifanya kibaya cha kumdhuru mwanadamu mwenzako, tambua na wewe hautokaa ukapaa katika ulimwengu huu, nawe utauonja umauti. Kwa hiyo ya nini umtese mwanadamu mwenzako? Ya nini umwangamize mwanadamu mwenzako? Ya nini umfanyie mwenzako ubaya? Njoo tukusaidie njia za makafala zisizokuwa na madhara. Njia zetu tulishakwambia hazina madhara kwa mwanadamu yoyote, sawa eh? Iwe familia hiyo kwako wewe mwenyewe, na hata wewe sikushauri kwenda sehemu au mtu akakwambia fanya kitu fulani kwa ajili ya kumdhuru mwanadamu mwingine eti wewe ndio utafanikiwa. Hakuna mafanikio ya namna hiyo, utadanganywa, utatapeliwa, mwisho wa siku utaishia jela, hata mwisho wa siku utakwenda kuchoma moto huko akhera, kwa sababu mwenye kumtendea ubaya Mwenyezi Mungu mwenye kumtendea mtu ubaya Mwenyezi Mungu hawezi naye kumwacha huko akhera. Utakwenda kuchoma moto na hatima yako uijui huko uendako. Lakini bado serikali yetu duniani kote inapiga vita swala la kumfanyia mwenzako ukatili. Tambua, je, kama ungefanyiwa wewe, je, ungehisi vipi? Tutafute kwa mawasiliano, tutakusaidia kwa namna moja hadi nyingine. Tulishakwambia miti na mimea, sawa eh? Haya unayoona wewe matunda, lakini pia tulishakwambia wanyama unaweza kutumia njia za kafara na mafanikio yako yakawa ya juu. Kwa wale wenye kutaka ndago, ndago za ukweli sio za kumtoa mtu, ndago za ukweli sio za kumdhuru mtu, ndago za ukweli ni miti. Tutafute kwa namba 0687 26 80 91. Huko nchi yoyote, mkoa wote, kama huko tayari kufuata utaratibu wetu usiokuwa na madhara kwa mwanadamu na kwako wewe mwenyewe pia, tutakusaidia pahali popote ulipo. Karibu sana, karibu huhudumiwe. Tuko jijini Dar es Salaam, Chanika, Tanzania.